Lakini kikubwa tulikuwa tunaangalia huduma, upatikanaji wa huduma za afya. Sababu mwanzo mmejengewa kweli zahanati pale, imekuwa na muda mrefu sasa, lakini huduma zilikuwa nalegalega kwa sababu watumishi walikuwa wanakaa mbali na kituo au zahanati ilipo. Kwa hiyo mkiwataka wanakuwa masaa ya kazi, lakini jioni hawapo sababu wanakaa mbali. Lakini sasa baada ya kujenga nyumba hii, sasa hivi unamgongea, namwambia kuna mama anajifungua, amekuja kule mjamzito, nesi anatoka anaenda kumhudumia kwa sababu yuko karibu na zahanati. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya serikali ambayo imefanya na ni matamanio sana ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mmemsikia mara nyingi anaeleza jinsi dhamira yake ilivyo ya kupunguza vifo vya wakina mama na watoto, hasa wakati wa kujifungua, kabla, wakati na baada ya kujifungua. Hiyo dhamira inaendana na kuimarisha au kusogeza huduma karibu na wananchi. Na hivi punde mwezi mmoja uliopita mmeona Mheshimiwa Rais amepata tuzo hiyo ya dunia ya kuboresha au ya kuendelea kuimarisha au kupunguza vifo vya kina mama. Na hiyo haitokani kwa bahati mbaya, inatokana na vitu kama hivi ambavyo vimewekwa hapa. Huyu nesi ungemtaka usiku ungemkosa, huyu mama anataka huduma saa hizi, angetakiwa atembee nusu saa afike tena hospitali kwenda kupata huduma, kutafuta waganga. Huo nusu saa ujue ana hali gani, akipata shida njiani tunampoteza. Lakini sasa hivi hatutampoteza kwa sababu nesi yuko hapa, mambo tu ya kawaida ya kujifungua atamsaidia, atapata mtoto wake, mama atakuweko, mtoto atakuweko na nchi itakuwa na furaha. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu. Lakini niwapongeze na nyie kwa kuendelea kupata huduma hizi karibu na nyie. Anayezifanya yote hayo ni nani?
Samia Suluhu Hassan.
Wengine hawajui jamani. Anayefanya yote hayo ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuwapenda wananchi wake wa Tanzania. Dunia imempongeza, sisi pia tunampongeza kwa sababu dunia inampongeza kwa kuyaona anayoyafanya, sisi tunampongeza kwa kushuhudia kile ambacho huduma tunazipata. Kwa hiyo tumpe maua yake mengi mengi sana.